What is your love language?
Jesus.
Kiswahili, English na Kiluhya.
Jesus.
Wazazi wako ama hawako?
Ah, shit. Hajasema Kiswahili, English na Kiluhya, of course. Of course hajasema hivyo. Aki wallahi hajasema hivyo. Hajasema hivyo. Okay, but so love language for kuna three more different of love language zenye mi najua. There's touching, gifting and money. Hizo ndizo so far zenye mi najua. But huyu dema anasemaje huyu?
That's your love language. Kiswahili na Kiluhya.
English na Kiluhya.
That's your love language.
Jesus.
Kabisa.
Eh.
No way. Okay, so far dem ako sawa. Dem ni mali safi. Dem hata inaonekana ametoka shule like last week ama last year. Maybe last year. Ikiwa ni latest. Alitoka last year shule. But sasa vitu zenye anaongea hazi make sense. Hazi make sense.
That's your love language. Kabisa.
Eh.
Mtu akikufanyia hivyo wewe uko sawa kabisa.
Ya, mi niko sawa.
Eh.
Eh.
Bana, funzeni mademu wenu tabia huku nje.
Okay.
Juu sasa mademu wenu wanajiaibisha wenyewe. Juzi kuna mwenye ameulizwa ataje types of car. Akasema tu vitu zake. Huyu naye anauliza types of love language. Anajibu tu vitu zake. Unaona? Madem tafadhali. Jaribuni kujifunza vitu ndogo ndogo, vitu ndogo ndogo ndio msikuwe mnajiaibisha nyinyi wenyewe huku nje. Huku nje ni kubaya. Huku nje si kuzuri hata kidogo. Na ukijaribu kufanya makosa.